Na maneno mazuri ya kuyasema kwa leo na kuwa na furaha kubwa. Furaha yenyewe inasimama katika msingi wa matarajio kwamba kazi tunayoifanya inaenda kufanikiwa. Unapokuwa na wenzako ukawaeleza jambo wakalielewa na wakaamua kuungana na wewe, kama kiongozi unafarijika. Unafarijika kwa sababu unaona matumaini mbele kwamba kazi uliotumwa na kiongozi wako aliyekutuma, mimi nimetumwa na rais, unaona kumbe inakwenda kufanikiwa. Kanuni za mapambano yake na mahitaji katika mapambano hayo, ikiwa ni pamoja na mahitaji kwa watoa huduma kwenye sekta ya afya, lakini vile vile mahitaji kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, ikiwa ni pamoja na ile hospitali iliyotengwa rasmi kwamba ndio hospitali ya kuhudumia watu ambao wamethibitishwa kwa taarifa kutoka maabara kuu ya taifa ama maabara kuu ya taifa kwamba wana tatizo. Tanga ni hospitali ya Masiwani. Yapo mahitaji ambayo kwa kweli lazima tuyagharimie. Na ugonjwa huu kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka jana hakuna aliyeujua. Kwa hiyo hayakuwepo maandalizi yoyote, na wala bunge wala baraza la madiwani lolote lilikuwa halijawahi kukaa kupanga bajeti kwamba kutakuwepo na kitu, kwa hiyo tunakwenda kupambana nacho, bajeti yake ni hii, watendakazi ni hawa, vifaa ni hivi. Hakuna aliyekuwa amejiandaa. Sasa kipo, lazima tupambane. Tunawaeleza watu waelewe vizuri, tuungane sote pamoja, tuzingatie kanuni, tuingie sisi wenyewe kama kuna kazi ya kufanya kama vile kutoa elimu, lakini kama kuna mahitaji yanayogusa fedha na vifaa vitatoka kwa watu wetu. Mimi nikiwa na viongozi wenzangu, mkurugenzi, katibu tawala na watendaji katika sekta ya afya, akiwepo mfamasia, akiwepo mganga mfawidhi hospitali ya Ngamiani, wote kwa kweli tuna furaha sana na tunawashukuru sana. Wasambaa wanasema mtoto akisema nashukuru, anasema vile vile kwamba naomba tena. Kwa hiyo pale mtakapojikuna siku nyingine, tunaomba mkiona mmeguswa tena ongezeni. Bado mahitaji ni makubwa, lakini nasema labda kwa msaada wa media impact itakuwa kubwa zaidi, pengine watu wengine wakiiga mfano wenu. Basi mimi niseme nawashukuruni sana sana.
Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wamiliki wa Farmers pamoja na Tangamano SACCOS kwa msaada ambao umeutoa katika vita ya kupambana na homa kali ya mafua ambayo inasababishwa na virusi vya COVID-19. Na nataka niwahakikishie kwamba vifaa vyote mlivyovitoa kwa maana ya madawa, fedha taslimu pamoja na sanitizers vitafika katika maeneo sahihi na vitatumika kwa ajili ya kama silaha katika vita ambayo tunaendelea nayo. Nishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo imefanya. Nataka niseme tu kwamba hiki mlichokifanya leo, mnachangia juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali yetu, kwa sababu tangu tatizo hili lianze tumekwisha pokea vifaa vingi kutoka serikalini vyenye thamani kubwa na vile vile fedha taslimu, na vile vile serikali imetoa fedha kwa ajili ya maandalizi ya maeneo mbalimbali ambayo sasa hivi yanatumika kama vituo vya kupambana na virusi vya COVID-19.
Kwa siku ya leo, dawa na vifaa tiba ambavyo vimeweza kuchangiwa na famasi 12 zilizojitokeza ni vifaa vyenye jumla ya shilingi 6,720,600.
Lakini pia wameweza kuchangia pesa taslimu shilingi 750,000. Kwa zoezi hili, tukio hili lililofanyika, watu wameguswa na watu wameahidi kuendelea kujitokeza kuchangia katika mapambano haya.
Tumeona tutoe kidogo tulichokuwepo nacho kwa ajili ya kuungana na serikali kutokana na janga hili lililokuwepo la ugonjwa wa virus wa corona. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada zote za serikali na tuko pamoja, hata kama kutakuwa na kingine ambacho kitahitajika, tuko pamoja katika kuendelea kushirikiana nanyi katika kusaidia wananchi wenzetu na jamii yote kwa ujumla.
Katika vita hii dhidi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19, Tangamano SACCOS kama chama cha ushirika cha akiba na mikopo kimeona kiunge mkono vita hii ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameitangaza, na sisi tumeamua kuchangia vitakasa mikono, yani hand sanitizers boxi 5 zenye chupa 72 kila box. Kwa hospitali zetu za Bombo tutawapa boxi 4 na Ngamiani tutawapa boxi 1.
Lakini sisi kama watu wa mafamasi mkoa wa Tanga tumeguswa na hili swala la COVID-19 ambalo linamhusu kila mmoja wetu katika jamii ambazo tunaishi. Kwa hiyo kulingana na kikao ambacho tulikaa kama watu wa famasi na sekta nyingine tofauti, tuliona kwamba kuna umuhimu kuchangia katika hili ili tuweze kuokoa taifa letu na kuokoa ndugu zetu ambao tayari wameshapata tatizo na ambao bado hawajapata tatizo, lakini kuna uwezekano wa kupata